Kamati imeona bora ije izikague ili sasa baadaye itoe mapendekezo nini sasa kama serikali tufanye ili kuona namna bora ambavyo hizi nyumba zinaanza kutumika rather than kubakia vile ambavyo zipo. Kwa hiyo hiyo ndio lilikuwa lengo hasa la ziara hii. Na chengine niseme kwamba ziara hii inakwenda kutoa njia ama imekwenda kutoa namna bora ya hizi nyumba kuanza kutumika, kwa sababu kwanza imetoa mapendekezo. Katika mapendekezo yake imegundua kwamba kuna baadhi ya mambo kidogo yalikuwa yamekwama. Kwa hiyo imeamua kupendekeza kwamba yale mambo tukae, tuyazungumze, tuyaweke sawa, kama ni mikataba, kama ni mambo mengine, ili lengo na madhumuni sasa baadaye hizi nyumba ziweze kutumika. Kwa hiyo baada ya kupitia hiyo mikataba na mambo mengine ya kukaa pamoja, kamati imependekeza na imeshauri kwamba nyumba hizi zianze kutumika ili lengo na madhumuni sasa tupunguze changamoto kubwa ya makazi ya askari ambayo tuko nayo, ambayo kupitia mradi ule changamoto hii itapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kwanza waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufuatilia mradi huu, mradi wa Oysterbay ambao ni mradi mkubwa, kuona ni kwa nini askari hawaingii kwenye hizo nyumba. Ni jambo jema, na leo tumeona kamati ya NU imekuja kufuatilia ili kuona ni kitu gani kitasaidia ili askari wetu waingie kwenye nyumba. Waandishi wa habari, mimi ninachosema, mimi ni mtumiaji tu, nasubiri nipate maelekezo askari waingie kwenye nyumba. Askari wanaziangalia nyumba zimekwisha, askari hawaruhusiwi kuingia, inatupa tabu sana. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa na Katibu Mkuu wa wizara yetu mko hapa, mnajua shida tulionazo, tusaidieni sana. Mambo ya mikataba siingilii. Mimi wanasema ni end user, ni mtumiaji. Muda wote tumeshajipanga tayari kwa orodha askari gani anatakiwa kuingia. Kwa hiyo tukiambiwa, unajua hili ni jeshi, Mheshimiwa Naibu Waziri. Leo ukigonga tu papo tuingie, kesho askari wameshaingia. Askari Dar es Salaam wako wengi, tunapata shida kwa sababu makambi hayatoshi, tumeshapata zile nyumba. Ni swala la mwafaka tu, muamue basi tufike mahala tuingie kwenye nyumba tuzitumie. Na wewe mwenyewe ni mashahidi, umeona zimeanza kuharibika manyasi na nini. Kwa hiyo nafikiri hii kamati ya NU ikishapeleka taarifa hiyo, tunaamini kwamba viongozi wataliangalia na tupewe maelekezo tuweze kuingia kwenye nyumba. Mimi hata kesho wakisema tuingie, tutaingia.